Tarehe 30 mwezi wa 5 ndo mkataba wa Saido Ntibazonkiza ndani ya Young Africans nataraji kuisha.
Kutamatika.
Hivi mmesikia vizuri lakini
Kabisa kabisa.
Tarehe 30 mwezi wa 5.
mwezi wa 5.
Ya, kwa mwezi ujao, sidhani kama kwanza ligi itakuwa bado haijaisha.
Yes.
Kwa I think atamalizia ligi.
Sawa, takuja tumezane na Bumbuli.
Hai, tumsikie Bumbuli. Saido Ntibazonkiza mmoja kati ya wachezaji ambao mkataba wake ndio hivyo unataraji kutamatika. Young Africans wanasemaje katika upande wao?
Kweli tunafahamu kwamba mkataba wake unakwisha. Saido ni mchezaji mzuri na kama unavyoona ni mchezaji tegemeo kwenye kikosi cha Yanga, yeye pamoja na wenzie wote ambao mikataba inaisha. Taratibu zinaendelea za ndani, mikataba yao mingine inakwisha, wengine ilikuwa ni ya miaka miwili na miaka miwili inatimia. Mwezi Julai 2022 mikataba ya baadhi ya wachezaji itakuwa inakwisha. Kwa hiyo tutakuwa na jukumu la kurenew, lakini tutakuwa na jukumu la kuambia wanahabari tumefanya nini wakati sahihi utakapofika.
Wakati sahihi utakapofika, Hassan Bumbuli, kama mmoja kati ya wasemaji ama nisema afisa habari ndani ya Young Africans watatuambia kile ambacho kinaendelea, lakini mwezi Julai baadhi ya wachezaji pia mkataba wao utakuwa mikataba yao itakuwa imetamatika.
Yeah, of course.
Tuliongelee hili, imekuwa ni kama kawaida kwa hapa Tanzania, baadhi ya vilabu unakuta wahusika wanasubiri kabisa mpaka mkataba unafika ukingoni ndipo labda wanaongezewa, wengine wanaachwa kabisa, au mwingine mchezaji anaenda kusaini na timu nyingine, halafu migogoro inakuja kuanzia hapo. Jojobo, hili linakuhusu sana kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao unasimamia baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo hili unaweza ukavaa viatu vyake na mwisho wa siku vikakutoshe ama la visikutoshe. Mkataba wa mchezaji unaisha mwezi ujao, bado hajakaa na kuzungumza labda kuongelea mkataba mpya. Klabu nyingine inaweza ikaja ikamapproach, kazungumza na labda ni mchezaji muhimu. Of course Saido Ntibazonkiza ni mchezaji muhimu ndani ya Young Africans. Tukiongelea kati ya wafungaji ana mabao 6 mpaka sasa, naye pia yuko katika ile mbio ya wafungaji. Likoje hili kwako?
Nadhani katika akili yake atakuwa keshaamua kama msimu ujao anataka kufanya nini. Anataka kubaki au anataka kuondoka au na vitu kama hivyo. Siamini kama watakuwa hawajazungumza chochote mpaka hivi sasa kutokana na performance yake. Kwa namna moja au nyingine lazima kuna jambo atakuwa ameongea, lakini labda hawajakamilisha mazungumzo yao. Niseme hivyo. Kwa hiyo kama hawajakamilisha mazungumzo yao, Saido anaweza akawa yuko sahihi kusema mkataba wake unatamatika tarehe fulani. Amezungumza juu ya kutamatika kwa mkataba wake, hajazungumza future yake baada ya mkataba kumalizika. Hivyo ni vitu viwili tofauti, kusema mkataba wako unaisha lini na kusema nini kinafuata baada ya mkataba kumalizika. Hivyo ni vitu viwili tofauti. So amezungumza tu wakati ambao mkataba wake unaisha, lakini sehemu yenye utata zaidi ni kwamba nini kinafuata baada ya mkataba kumalizika. Hiyo ndio sehemu ambayo sidhani kama anaweza akaiweka wazi kwa gharama yoyote kwa sasa hivi. Kwa hiyo focus yake labda pengine itakuwa ni kwenye kumaliza msimu, kuhakikisha msimu unaisha na labda anasaidia timu yake katika kile kitu ambacho ndo prime goal ya timu nzima, kutoa ubingwa. Lakini kama vile ametanabaisha kama mkataba wake utaisha tarehe 30, sidhani kama mara tu baada ya mkataba wake kumalizika naye atakuwa anaondoka. Hapana, atamalizia msimu, labda msimu ukitamatika naye atakuwa anaangalia possibility ya yeye kupata bonus zile za ubingwa zinakaaje. Kwa hiyo lakini bado naamini, I still believe lazima kuna namna ambayo watakuwa walianza mazungumzo ila bado hayajakamilika, na kama bado unajua kusubiri kwamba mpaka mkataba kuisha ni vitu vya pande mbili. Sometimes huwa ni klabu yenyewe inaamua kwenda katika system hiyo. Sometimes wachezaji nao pia huwa wanachangia kwa kusubiri kwamba subiri mpaka mkataba wako umalizike.
Lakini kwa uzoefu wako kibongobongo hapa ni wachezaji ama management?
Asilimia 80 au 90 ya wachezaji kwanza hawaelewi nini maana ya kusaini mkataba ukiwa mwingine kabla hujaisha, na wanaona ni faida kubwa sana kusaini mkataba wakiwa wamemaliza mkataba wa awali, yani wako free agents. Kwa hiyo kuna ni kama vitu ambavyo vinatokea kwa pande zote mbili mara nyingi. Kwa hiyo ni ile elimu ya mtu kutambua kwamba nahitaji kusaini kabla mkataba kumalizika au baada ya mkataba kumalizika. Kwa mtu anajua kuna advantage kubwa nikisaini nikiwa free agent, kwa maana ya kwamba Anaamini ndio naweza na nafasi ya kupata fedha nyingi nikisaini mkataba wangu ukiwa umetamatika, au pengine nakuwa niko katika sehemu nzuri zaidi ya kuamua kuondoka. Hawaelewi kama kuna pre-contracts. Hata katika nyakati hizi ukiwa umebakisha muda huo unaweza kaingia pre-contract na club nyingine, unaweza kaingia pre-contract na club yako pengine hiyo hiyo, kwamba bwana, okay, tumezungumza baadhi ya vitu, tutaweka pre-contract mezani, itasainiwa, then tuta further discussion baada ya mambo haya kumalizika pengine.
Labda Jobu nisaidie kitu kimoja. Najua kuna watu wengi wanaelewa, lakini Watanzania, wachezaji wengi wa Kitanzania au wachezaji wengi wa Kiafrika wanamaliza mikataba ili wapate signing fee ambayo inakuwa labda ni kiasi fulani cha pesa na negotiation mpya zinaanza, mshahara na bonus na vitu vingine vingi.
Yeah.
Kwetu huku Afrika ukisaini kama hivi Saido angesaini labda msimu uliopita kuongezea, labda umebakia mwaka mmoja, angesaini kuongezea, kulikuwa kuna signing fee ndani yake,
Extension kwa sababu amekuwa ameextend, yeah.
extension ya mkataba maana yake. Kwa hiyo ni kuextend, maana yake utaboreshewa mshahara na bonus nyingine nyingi.
Kwa hiyo inakuwa ni faida kwa mchezaji.
Yeah, of course inaweza ikawa ni faida kwa mchezaji, lakini inaweza ikawa faida pia kwa club kwa sababu inakuwa inampa room ya club kunegotiate kwamba okay, bado una muda mrefu zaidi wa kucheza, pengine labda bado mwaka mmoja ingekuwa, si ndio? Wakati huo bado mwaka mmoja tunasema okay, tunataka tu extend mkataba wako, na sasa hivi umebakia takriban mwaka mmoja. Kwa hiyo power of negotiation pia inakuwa iko kwa upande wa club kwamba tunafanyaje.
Unajua Jobu, nimekusikiliza na Anuari pia ameuliza swali la msingi sana. Nakumbuka alikuwa tunazungumza na mzee Rage issue ya Emmanuel Okwi wakati anaelekea kule Etoile du Sahel ya Tunisia. Okwi kwa mkataba wake unaelekea ukingoni, lakini Simba wakajiongeza wakamwongeza mkataba. Alafu baada ya Etoile du Sahel kuja sasa kwa ajili ya kumnunua Okwi, klabu pia ilipata kitu. Wasingemwongeza klabu isingepata kitu, na hiyo hiyo pia imejirudia kwa Chama.
Ni timing, unajua ni timing, watu wanapeana timing.
Unapata picha hapo eh? Ndio. Yeah.
Unajua anaingia na kutoka. Kwa hiyo ni nani yuko vizuri kwa wakati huo na nani yuko katika negotiation power kwa wakati huo.
Na kufunga hapo, kumalizia, kiwango cha mchezaji katika msimu husika ndio kina determine mkataba wake.
Ndio.
Yeah, sure.
Sasa ukisema hivyo ndo tuje hapo kwa Saido Ntibazonkiza.
Msiba sasa hivi kaupiga mwingi, ana namba nzuri na ukiangalia Saido ni tegemezi kwa Yanga.
Unajua mimi nikwambie,
Na sio yeye tu, kuna wengine ambao bado majina yao za ndani kabisa.
Kwa hiyo mpira sasa hivi, yani mpira uko kwenye mahakama ya Saido mpaka sasa hivi kwamba anaweza karinga akafanya nini na viongozi wa Yanga wakawa desperate. Naongopa.
niwaambie Saido alimaliza vizuri msimu uliopita. Alafu akaanza vibaya msimu huu.
Sawa, tutakuja kumalizia.
88.9.
Wasafi FM.
Sababu
Sintofahamu za hapa na pale, yes star, alafu anaanzia benchi. Ilikuwa kuna hiyo hali fulani anajijengea picha kwamba ye lazima aanze.
in reality hamna mchezaji mwenye CV kubwa Yanga kama Saido.
Yeah. Yeah.
In reality, unajua mpira na yenyewe una CV. Kwa hiyo hakuna mchezaji mwenye CV kubwa Yanga kama Saido Ntibazonkiza. Ana carry CV kubwa sana. Sasa it's like alivyofika CV yake na vile vitu alivyokuwa anavifanya kidogo vina happen kwa wakati ule ndio vilimfanya akajenga ufalme wake kwa namna moja au nyingine. Shida ilikuja kuanzia wakati ule baada ya ujio wa Nabi. Kuna vitu vikawa kama vile haviendi baina ya Saido na Nabi. Kwa hiyo hata ndio maana ukaona hata mwanzoni mwa msimu wakati unaanza Nabi alikuwa anamweka nje Saido kwa sababu kulikuwa na picha inaonekana ilikuwa imeungua mwishoni mwa msimu ulioisha baina yao wawili.
Kwa hiyo issue haikuwa ni kiwango chake uwanjani. Issue ilikuwa ni personal.
Issue personal imetokana na nini? Personal imetokana na performance ambazo Saido alikuwa anazifanya, alafu Nabi hayuko happy na namna ambavyo performance za Saido zinafanya na namna ambavyo ana behave.
Ana behave. Yeah.
Kama unakumbuka first game tu ambayo anakuja hapa Nabi ilikuwa ni kulikuwa na mtafaruku pale. Saido anaanzisha varangati kama unakumbuka ile game
Yeah.
Ilikuwa ni sababu ilikuwa nini?
alianzia nje afu akaja akaingia akafunga goli.
Yeah, kuna ishara alizitoa.
Ilikuwa ni kaimu kocha mkuu alikuwa ni Juma Mwambusi.
Yes, Mwambusi wakati ule. Yeah, kwa hiyo kukawa kuna mvarangati fulani ambayo hata baada ya ile game, lakini Nabi alikuwa ni mtu wa kwanza kumtetea Saido Ntibazonkiza, alikaa naye akaongea na vitu vingine vikaendelea vikaisha.
Yeah. Yeah. Alikaa naye kabisa katika meza. Yeah. Yeah.
Lakini later kuna kitu akabehave akamisbehave nadhani kwa Nabi.
Yeah. Mpaka alizungumza kwamba hivi, nikuulize swali, unaweza Anzisha Saido mbele ya Feitoto.
Yeah. Mbele ya Faisal.
Feitoto,
At that time kuna vitu havikuwa sawa. Unaona kabisa kama mpaka kocha anafikia hatua ya kusema best position ya Saido ndio sehemu ambayo anacheza Faisal Salum. Leo hii una Faisal utaweza kumchezesha Saido? Kwa at that time unaona kabisa kuna vitu havikuwa sawa.
Kulikuwa kuna mtafaruku.
Sasa ile kitu ilimfanya Saido asiwe happy. Kuna baadhi ya vitu kwa akawa yuko kama under protest ya kitu fulani. Hakuwa yule Saido ambaye yuko huru kucheza na kutaka kumwonyesha kocha kama ni kama mtu ambaye alikuwa anaona tuna tofauti mimi na wewe. Kwa hiyo it's like tunataka tuonyeshane nani ni nani na vitu kama hivyo. Nabi naye akawa anampiga nje naye huyu naye hivyo kama hivyo. Lakini inaonekana kuna kitu kikatokea ambacho kimesort mambo yao. Alafu sijui kwa kudra za Mwenyezi Mungu niseme sijui imekuwaje, lakini kwa bahati mbaya okay, Yakuba akawa ameumia. Yakuba kuumia, okay, Saido utacheza kwa sababu fulani kaumia.
Hayo.
Kwa naye Saido akasema okay, nina muda wa kutosha wa kuonyesha sasa nini naweza nikaofa, kwa sababu ile injury ya Yakuba ilisha prove kuwa ni long term injury. Kwa hiyo at least nani Saido akajua okay, sasa hivi nina uhakika wa kupata namba na nina muda wa kutosha kumuonyesha mwalimu nafanya. Ameonyesha na kila kitu kinaonekana kimekuwa hapo. Mpaka baadaye saizi amekuwa hata mpaka mkalimani wa Nabi and they are that close. Kwa hiyo nadhani kuna vitu vimeshabadilika. Kwa Saido naye kuna faida ya kucheza na Saido ambaye yuko happy.
Yeah.
Akiwa na ile smile yake anacheza na make vitu vina happen na vina tick. Ndio maana nikasema kwa picha ile ya awali jinsi ilivyokuwa inaenda, kama ingekuwa inaendelea vile, Yanga huenda wangeweza kuachana na Saido January.
Na Mwamnyeto pia mkataba wake unaelekea ukingoni.
Kuna changamoto I don't know, inawezekana sijui kama alisaini miaka 2 wakati ule, kuna taarifa vile zinaweza kama alisaini 3. Nitahitaji kurudi tena kwenye ile taarifa nijue alitangaza ni muda gani, lakini ni moja kati ya watu ambao ni crucial players.
Yeah. Yeah.
Yanga haiwezi ikawa ni timu ya namna hiyo kama inaweza kuruzi hao wachezaji wote. Inawezekana kuna wachezaji wengi wako nje ya mikataba sasa msimu utakapomalizika, lakini I'm so sure hawawezi kuruhusu wachezaji wote. Yani hawawezi kuruhusu wachezaji wote. Wataruhusu wachezaji ambao wao watahitaji kuwaluzi, lakini wale wachezaji ambao na wenyewe watahitaji kuwa keep, I'm so sure watapigana kwa namna yote ambayo wanaweza kwa ajili ya kuwa keep. So maybe sasa hivi hata wachezaji wenyewe wanaona tuna deni la ubingwa kuliko kuanza kuzungumzia masuala ya mikataba na mambo mengine. Nafurahishwa na the way ambavyo timu nzima iko so focused na goli la kusema kwamba msimu huu tunahitaji kuchukua ubingwa. Humsikia hata mchezaji ambaye labda mkataba wake unaisha naye kuzungumza kama anataka kufanya hivi nafanya hivi nafanya hivi.
Yeah, nimerejea kwenye ile taarifa ambayo ilitoka kwamba beki wakati wa Coastal Union ya Tanga Bakari Nondo Mwamnyeto amesaini mkataba wa miaka 2 kujiunga na klabu ya Yanga, na hii ilikuwa ni Agasti 20, kwa Agasti 20 katika kumbukumbu zangu, Agasti 20 mwaka 2020,
Hamna chaos.
Wapo unaweza ukakadiria kwamba
pasi na shaka
Yeah, maana yake ilikuwa
Agasti 19 mkataba unaisha.
ilikuwa ni Agasti 1.
Agosti 1, 2020.
Agasti 1 2020.
Yeah, maana yake msimu huu mkataba wake unakuwa finalized.
Msimu mwezi wa 8.
Yeah.
Lakini uzuri ni kwamba tuna subira kama ambavyo Bumbuli amesema kwamba Julai tutatoa taarifa rasmi, na ndio ambayo tunaisubiri ili tuje tupate nafasi ya kujadili mengi zaidi baada ya taarifa hiyo kutoka.
Yeah, hizi zote ni speculation tunachokifanya.
Haya.